Rajab Kiza Kabonga, the one and only in town DJP. Na hii hapa ni Tanganyika TV. Ikiwa ni kipindi cha kwanza kabisa tukiwa tunaanza mwaka wa 2022. Niwatakie tu heri ya mwaka mpya wote ambao mko naangalia Tanganyika TV kokote duniani. Na haya mazingira ni mazingira ya Nyota Hotel, moja kati ya hotel ambazo ni nzuri sana pa Uvira, ambazo zinapokea watu wengi sana, na hapa wanazoea kuja wasanii mbalimbali. Ndio maana nikasema nije hapa kwa kipindi hiki ambacho tutafanya Planet Uva, kipindi ambacho kinakupa nafasi wewe msanii, mwanamichezo na burudani na aina yoyote ile ya sanaa, au sio? Tunakutana na tunazungumza. Sasa hapa nimekuja kusubiria kama nitakutana na yeyote ambaye tupiga naye story na kwa ni vizuri sana. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi na muda ambao uko nakuja, ungana na mimi nikupe burudani zote kutoka hapa hapa Nyota Hotel. Napandisha hivi, alafu mengine tutafanya wakati niko na around. Naona Mati yuko pale, ngoja nikachonge naye alafu tutafanya kufanya. Da, yo. Inakuwaje mwanangu?
Safi safi safi.
Sawa, naona uko hapa unapiga piga pool table.
Napiga pool table hapa.
Au sio?
Tumekuja ku relax kidogo.
Oh, inakuwaje? Kama kawa.
Tumekuja ku relax kidogo. Nipo na HA. Yule anatulia pale na mimi napiga pool table kwanza kidogo. Au twende moja kwa moja.
Nafikiri ni vizuri kama tutapata muda wa kuzungumza.
Ai, sawa, haina shida.
Au sio? Ya, tuweza kwenda kuongea naye kwanza. Oya, sisi tunakuja mwanangu.
Chukua kwanza hapa.
Sasa na ni vizuri jinsi nimekukuta hapo kuna chai. Itoka ni vizuri sana kama tunaweza kupiga story mbili tatu inakuwa ni bomba zaidi.
Yule hapo ana relax, unaweza tukapiga naye story, haina tatizo.
Inakuwaje? Abakao.
Popo.
Nakuona uko hapo. Hapa Nyota Hotel kuja kufanya mambo yangu, lakini nikakutana na mmoja kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi wako wanaelekea vizuri sana. Naweza kusema kwamba sio underground sana, lakini kama anaelekea elekea vizuri. Niko na H.A Karim.
Oh.
Inakuwaje mwanangu?
Tunashukuru Mungu. Vipi kwako?
Fresh. Naona ndo mara kwanza tunakutana mimi na wewe.
Ndo mara first kwa tunaonana nyuso kwa uso.
Au sio?
Yeah.
Hii hapa ni Planet Uva kupitia Tanganyika TV. Unajisikiaje kwanza kukutana na mtandao wa Tanganyika TV?
Kwanza nashukuru, is a big surprise. Najua nilikuwa nachukua kidogo hapa, ndo naona mnaibuka ghafla.
No.
Nashukuru kwanza kutujali kwanza na kutalk na mimi something.
Au sio?
Yeah.
Yep. Hii ni Planet Uva na mwaka huu 2022 unakuwa ni msanii wa kwanza kabisa kukutana naye na kuweza kuzungumza naye. Niliweza kuona nyimbo yako Yakato.
Yeah.
Yakato, lakini sikuelewa Yakato kama ni lugha gani, Kiswahili ama lugha gani? Sikuelewa.
Yeah, Yakato ilichanganya sana wengi, lakini Yakato ni kwenye lugha ya Kilingala.
Yakato ni nini? Lingala.
Yakato, yani Yakato. Yakato inamaanisha kuja, kuja, kuja tu. Unaweza kuleta mtu kuja tu kule, kuja tu enjoy, lakini mimi kwenye ile music nilikuwa namaanisha kuja tucheze. Yakato bina.
Okay.
Yeah.
Yakatobina. Sasa hivi Yakato iko wapi? Inafikia standard gani? Maana juzi niliangalia ilikuwa kwenye viewers kama 800 hivi na uchafu uchafu.
Tunashukuru imepanda. Imepanda, unasema kweli imepanda tayari na 800 quelques.
852.
Visa sengande?
850. 850 views. Tunashukuru sana kwa mapokezi kama hili. Sio kitu cha kawaida.
Unahisi kwamba ile inatosha, inastahili kwa sababu takriban kama miezi miwili nafikiri.
Mwezi bado.
Mwezi wiki kama
Mwezi bado?
Bado ndio wiki tayari.
tatu na siku wiki
Mwezi inaweza kuwa ina wiki 4 sasa.
Yeah. Wiki 4 sasa.
Yeah.
Eske unahisi pale ni sehemu sahihi kabisa wimbo kufikia kwa mwezi mzima viewers 800 na uchafu?
bado. Kwanza si kitu cha kawaida kufikisha hizo viewers kwa kama mwezi
No.
kwa hususa hapa nyumbani, lakini tunatarajia kwamba itapanda tena zaidi kwa sababu watu wanaendelea kuenjoy music mzuri ya Kato.
Au sio? Yeah. Yaka Tobina.
Yeah.
Mimi niliangalia Yaka Tobina kwa mara ya kwanza nikawa niko surprised kidogo. Anyway, kabla tujaenda mbali sana.
Labda kuna wale ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia Tanganyika TV na wangehitaji kujua H.A Karim ni nani?
Yeah, H.A Karim ni msanii ambaye anapatikana Uvira, ambaye tayari ana miaka nafikiri 5 tokea aanze music, lakini nilipotea kidogo. Nilipotea sababu nilikuwa sina management.
No.
Unajua music ni kitu ambacho kinahitaji management kwanza, sababu msanii mwenyewe kujipush sio kitu rahisi. HA na kama nasema miaka 5 tayari nimeshaanza kazi yangu ya music, na ni msanii ambaye anapenda music, ni msanii ambaye anapenda watu wote, ni msanii ambaye anataka maendeleo, ni msanii mwenye kipaji.
Na kikubwa labda cha kuongeza ni kwamba ana hiyo miaka 5 kwenye mziki, lakini alikuwa hajawahi kufanya video yake binafsi.
Yeah.
Na ina maana alikuwa bado hajaingia rasmi kwenye mziki. Ameingia rasmi kwenye mziki ni mwaka huu 2021 ndio ameingia rasmi kwenye mziki. Sababu ukiangalia it's not normal mtu kufanya miaka 5 afu huna video.
Kuna video. Kabla jamaa hajazungumza nilikuwa sijamtambulisha, lakini ni mtangazaji. Unaona watu wanakuwa
Hapa siko kama mtangazaji. Hapa niko kama promotion manager wa HA Karim.
Yeah.
najua, lakini kwamba nataka watu pia wajue nini upande mwingine wa Matia Hamisi. Ni paparazzi, mtu ambaye anasumbua sana hapa. Anasumbua sana na nini na wasanii. Na sio peke yake tu. Ukiwa kama program manager wa HA, nini ambacho uliona kwa promotion manager wa HA?
Promotion manager.
Nini ambacho uliona kwa HA mpaka kuanza kusukumana naye?
Bo, mimi nadhani sio kwamba kitu ambacho mimi nimeona, labda ni kitu ambacho timu nzima ya Help Talent imeona, sababu HA ni mtu ambaye anasimamiwa na Help Talent. Help Talent ya, sio tunda.
Ni tunda la Help Talent. Yaani tunda kwa sababu yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza kusainiwa kushinda yale mashindano, kwa hiyo akatokea Help Talent.
Basi tuseme hivyo ya.
Kwa hiyo ni tunda Help Talent.
Help Talent tulimchukua ni muungano wa vijana takriban 7 ambao wamejiunga pamoja kwa nia ya kupromote vipaji vya nyumbani, sio tu mziki, vipaji kadhalika, lakini tumeanza na mziki. Na waliona kwa HA kwamba kuna kipaji baada ya kufanya mashindano na audition, na ikaonekana kwamba HA ameibuka mshindi kati ya 17 ambao walijitokeza. Na baada ya kuibuka mshindi tukaamua kumchukua yeye na kuanza naye.
Sasa nini ambacho kinaendelea sasa hivi? Yakato ndo ngoma ambayo tuko tunazungumzia.
Yeah, Yakato ni ngoma ya kwanza ambayo HA ameifanya chini ya Help Talent, na video tayari kama unavyoona. Imagine msanii anafanya mziki ndio wimbo wa kwanza video, afu na mpaka sasa hivi mwezi na ameshakuwa na viewers 852. Yaani kuna baki kidogo kama 150 au 148 ili afike kwenye 1K.
K moja.
Sasa inakuwa ni kitu kikubwa sana. Sababu wapo wasanii ambao ni wakubwa wana jina zao, lakini mpaka sasa hivi unakuta video na viewers 300, 400, lakini Che ameanza tu na kufikia hapo. Kwangu mimi I'm very proud kuwa naye, sababu kama promotion manager ni kitu kikubwa sana ambacho kimeonekana.
Tofauti na interview ambazo labda Help Talent kupitia promotion manager mnafanya, ni kipi kingine ambacho mko mnafanya ili kuweza kuendelea ku maintain na mnazidi ku grow up, kukomaa zaidi?
Vitu viko vingi kama unavyojua kwenye kazi ya mziki. Mziki hauishii tu ukitoa video na audio, bali kunahitaji promotion. Promotion ni kati ya kusambaza kazi zake kwenye mitandao, kwenye platform tofauti. Pia zifike kwenye media na kuhakikisha kwamba promotion inafanyika kwenye media za nyumbani pia, na hata hivyo media za nje nafanya hivyo. Na
Muziki sasa hivi umebadilika sana che. Muziki umechange sana. Unahisi muziki wako ambao unafanya unaweza ukafanya utoboe zaidi na kuwakalisha wengine ambao tuko nao hapo sababu. Sioni kama ni kawaida eh.
Ndio, sababu mimi ni kama jiwe nyeupe kwenye jiwe nyeusi.
Jiwe nyeupe kwenye jiwe nyeusi.
Yaani inabidi nionekane. Ya style yangu ambayo natumia kwa maandishi, kwa kuimba ni tofauti na wengine. Yaani niseme 100% naweza nikatoboa.
100%. 100%.
Uhakika nini ambacho kinaongea?
Ndio, mtu anajiamini kwanza mwenyewe kazi yake.
Ndio
Nadhani hiyo iko wazi.
Hapa kuna wasanii.
Wapo na wasanii na wenyewe pia.
Hapa kuna wasanii ambao ukisikia mtu anaimba unasema kweli anaimba.
HA iko na kipaji ambacho iko tofauti.
tofauti.
Japokuwa wengine wanaimba pia, wanafanya kazi nzuri.
Utofauti wako na wengine ni
Kwanza kwa kuandika, ukisikiliza muziki zangu zote ambazo nisha kuimba, labda ukisikiliza hii Yakato, ukisikiliza mwanzo hadi mwisho, melody
Hata melody ukisikiliza ni mpya kwenye masikio ya watu wa Uvira kuzoea katika muziki wa Uvira.
yep. Sisi tunazoea muziki wa kudunda.
mdundiko,
Mdundiko.
Sisi tuko kote, sisi tuko kote.
Yaani unapiga
HA hata muziki wa Sebena anauweza.
yeah,
Kama ni mfuatiliaji wa Radio Uvira FM, aliwahi kumwekea ngoma ya kina Franco, sijui ya Papa Wemba,
nime
Pepe Kale,
wa kina Pepe Kale, lakini kwenye ile beat aliimba tu.
ya Pepe Kale.
Ni kwamba anaweza akapita sehemu yote.
Nipe kapela kidogo ya Yakato. Kuna sehemu hivi nilipenda sana Yakato kwenye video pale ambako mnapishana kwenye lile daraja lile.
sehemu gani kule? Okay,
Nafikiri tutakuwa tuko naangalia lile daraja pale ambako mmepishana wewe na Rivo wako ambaye ni sasa kumtaja jina, lakini
tumepishana tu. Okay.
Ni Ashilia.
Anaonekana, sio ufichi, ashaonekana. Yeah.
Ni Ashilia ndo alikuwa video king.
Yeah.
kwa nini kwanza yeye ndio mmemchagua kwa Video King?
Mimi nadhani tulitaka kuleta kitu ambacho kiko tofauti kwenye muziki wa Uvira. Watu hawazoei kutumia wasanii wengine ili wacheze zile sehemu.
Yeah.
Lakini tukasema YHA amekuja na ni mtu ambaye tunataka aje kivingine. Kwa hiyo kwenye video inabidi tufanye kitu ambacho watu hawajawahi kukifanya.
Na hisi kuna kitu mlitafuta.
Ndio kuna kitu tutafuta, sababu ule utofauti.
Sio hiyo. Kuna kitu mlitafuta pale kwamba tukimtumia huyu kwenye hii kama Video King kuna kitu tutapata.
Ndio ule, ndio kuna kitu tutapata, ndio ule utofauti.
Ndio nini ambacho mlikuwa mnatafuta?
Ule utofauti kwamba wengine hawatumii wasanii. Na kitu ambacho labda tukwambie ambacho ulikuwa ukijui, pale tulikuwa tumepanga kwamba Brianna ndo akue video queen.
Unasema? Video King.
Yaani ilikuwa inabidi Brianna acheze na Achille kwenye huo wimbo. Lakini tulipo contact Brianna na management yake, kulionekana kwamba kuna mpango ambao walikuwa nao na hayakuwa disponible tuseme. Unaona, kwa hiyo ilibidi tutumie mtu mwingine, lakini target ilikuwa ni ku Brianna na Achille ndo acheze ile sehemu.
Lakini kwa mimi kwa mtazamo wangu si nimeona Yakato. Bado niko pale, utanipa kapela ya Yakato. Niliona kama Achille ya kufiti kucheza Video King.
Hakufiti.
King ya.
Alikosea wapi?
Sijui kama macho yangu na yako yaliona sawa.
Macho yangu mimi niliona yuko sawa, alicheza vizuri. Sababu angekuwa ningeona kama kuna sehemu kucheza vizuri, lazima tungepaacha, tungeparudia akafanya tena vizuri zaidi. Lakini kwa macho yetu sisi tuliona anacheza vizuri. Labda wewe sasa ndio tuambie wapi uliona alikosea.
Ewe, muziki siwezi kujaji mtu kama amekosea hapa na hapa, lakini kwa yule ambaye yuko naangalia, ngoja tuangalie Yakato, sawa? Kisha kwa wale ambao wataangalia watasema kwamba Achille alipatia kama Video King ama alikosea.
Yakato, yakato, yakatupina, yeah, yeah. Yakato, yakato, yakatupina, yeah, yeah. Nyonga kama unatonga karanga, kanyaga kama uko juu ya mchanga. I give you everything my darling, ili upagawe, mindo kinge wa mwili. Acha nikague. Kama unakunywa na shie, utalewa na shie, utalala na shie baby. Oh baby, kama unakunywa na shie, utalewa na shie. Oh baby girl. Hivi we aliyekuumba ni nani? Unanipa kiwewe, umetoka dunia gani baby? You make me feel vile, baki vile vile, kama enzi zile baby. Na sio uende shule, ukuwe kama yule, upige kelele.
Ni kucheza, mbona hunafanya miujiza, mwili hinaanza tereza, please baby, machoni minaona ni giza, mwili hinaanza pohoza, itapendeza nikicheza na wewe. Unapandisha mizuka naanza rukaruka na kucheka cheka, yeah. Unapandisha mizuka naanza rukaruka na kucheka cheka, yeah. Show me your black color, show me your black color.
Acha bla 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 bla. Acha bla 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 bla. Tukipata twakula, tukikosa twalala baby. Oh no.
Hichi ni kipaji sio cha kuvamia.
Au niendelee tena?
No.
Yeah.
No, hii hapa inatosha. Tutegemee nini kulingana na project ambazo labda ziko njiani?
Mimi nadhani mimi kama promotion manager sina cha kuongea zaidi kwa hapo, ila kuna vitu vingi ambavyo tumetayarisha, sema tutaenda kwa moja moja, hatutaki kuongea mengi, tutaongea kwa matendo. Labda H.A Karim labda anaweza kuwa na kitu ambacho yeye anaweza akasema, afanye ngoma, achukue kwanza nafasi hapa nyumbani, afu ndo twende nje. Inabidi atengeneze public figure hapa kwanza.
Okay, Karim HA, nini ambacho unaweza kuongea na watazamaji wote ambao wanaangalia kupitia Tanganyika TV?
Kwanza first I'm so happy. Unajua mara mingi nazoea kuzungumza kwamba rafiki wa msanii ni media na rafiki wa mwananchi ni soldier. Yani yeah, yani askari inabidi wawe na collaborate.
Soja. Awaskari sio marafiki wa nani hawa.
Wakongo hao
Ila ni mapito tu.
Unaona?
hawajakusachi usiku.
Unaona hicho kitu?
Yeah.
Yaani hakuna msanii bila medias.
Yeah.
Sababu nikitoa kazi, unajua hichi kipindi ambacho kitafuatwa na watu wengi, kitapenya.
Yeah. Yeah.
Yule ambaye alikuwa labda hajaniona ama hajasikia muziki wangu kupitia hii interview pengine atanisikiliza na ataniona.
Yeah. Yeah.
Yaani ni kitu kikubwa sana.
Au
Na mabomu jo.
mabomu kibao.
Yaani kilipuka hapa, yani dunia mzima labda ifike.
Kila msanii anasemanga kwamba niko na nyimbo nyingi sana. Kuna kitu ambacho nataka kusema?
Hamna, malizia afu nitakuwa na kitu kidogo cha kuomba wasikilizaji labda.
We malizia, mimi ndio nitamalizia.
Yeah, ningeomba watu ambao wanatusikiliza sasa hivi watoe support kwa msanii wetu H.A Karim.
Yeah.
Wanaweza kaingia YouTube akaandika H.A Karim, anaweka hash point A Karim. Na YouTube iko pale, waweze kusubscribe na kulike, na kama kuna comment kutokana na maoni ya kitu fulani kwenye video wanaweza wakaachia. Na pia Help Talent mlango uko wazi kwa mtu wote yule ambaye anahitaji kukuja kusaidiana na sisi kusukuma ile gurudumu la kusaidia vipaji vya nyumbani, anaweza akajiunga na sisi, akatuandikia kupitia Gmail, au anaweza akanifuata Mati Hamis kwenye page au Mati Hamis kwa account ya Facebook, akaniandikia inbox na tukakutana, tukaongea, tukapanga mengine zaidi.
Asante. Hii swala alitakiwa HA ndo aseme anapatikanaje kwa mitandao, ndio nikwambie kuna nini cha kuzungumza, lakini ukashindwa kwenda kule.
Nilikuwa sijatu. Hakuna tofauti kati ya mimi na yeye.
Asante sana. You better keep watching Tanganyika TV, the one and all in town, DJP. Niko na KM the Pro Elfas Kibenge ikiwa iko upande wa pili. Kuanzia sasa hivi na mwendelezo. Hii ni Tanganyika TV.